Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mwanamuziki mtajika kutoka nchi ya Nigeria anayefahamika kama Guchi yumo humu nchini na anatarajiwa kupiga show moja bomba humu, na aliweza kubahatika kupatana pamoja na Oga Obinna ambaye aliamua kumsurprise. Oga Obinna aliweza kumchukua huyu mwanadada na kumpeleka pale Ngara Fig Tree kwa stage, pale ambapo waliweza kula mutura, kitu ambacho Guchi hajawahi kikila pale. Na ukiangalia vyema kabisa, akiambiwa onje pale mwanzo mwanzo alikuwa kisita sita, lakini baadaye baada ya kupiga one bite na kwambia aliweza kusikia utamu usio na mwisho, ikabidi aendelee kula zaidi. Na Oga Obinna aliweza kuwanunulia wale ambao walikuwa pale mutura. Na pia kutoka hapo Oga Obinna aliweza kumchukua huyu mwanadada na wakaenda mbele na kula mayai ya street, na hakuna kitu ambacho kwa kitamu sana kama kugongewa mayai pale street pale. Na hizi video za Oga Obinna na Guchi ziliweza kuspark mixed reactions pale kwenye mitandao ya kijamii. Na hii ni baada ya Oga Obinna kuwa criticized pale na Wakenya ambao ni kana kwamba furahishwi na Oga Obinna kutembea na mwanamke yeyote kama si baby, yani demu wa Facebook. Wacha tuweze kupitia some of the comments ambazo walikuwa wakiziongea pale. Na kuna huyo anaitwa Chosen Chosen anasema, "I've never talked about Obinna but so far I've noticed is useless guy, he doesn't understand himself too." Na kuna huyo anaitwa Winnie Givens anasema, "Our brothers didn't expect a side hug. Modhe Winnie better yule kienyeji wetu demo FB, much love to her wherever she is. Auma Shaz na Longo, it's a way that lady is looking as if alitoka binguni akaanguka Ngara na hajawahi ona place ka Ngara binguni Aworo." Na kuna huyu pia anaitwa Guel Jones asema, "Who is Guchi? Anyway, Nigeria kwa street Mutura ni moso asituletee." Lisa Liz Mpole anasema Obinna hakutarajia such hug, ambia yeye wewe si sufuria moto, hakuhug vizuri na hautamdhuru. Huyu anaongelea kwenye video Oga Obinna anapewa side hug badala ya kupewa hug ya mbele, ni kana kwamba alikuwa anataka Oga Obinna aweze kupewa hug moto vizuri ya kukamata mtu. Toto Babes anasema sitaki kuongea about hiyo hug, mtaanza oh, niko na wivu. Na kuna huyo anaitwa Judy Hope, sasa anaringa why na vile mutura ni tamu. Jackie Jackie anasema msijifanye hamjaona hiyo hug. Wengi hapa wanaongelea hii hug ambayo Oga Obinna aliweza kupewa hug ya kando, ni kana kwamba wameweza kutafuta kitu cha kuweza kumcriticize nayo. Aki Malga asema Obinna, you look so casual today, not used to this look. Na kuna huyo anaitwa Lilian Onyango asema please tell Guchi that even us we don't know what exactly is inside Mutura but we still eat them. Na wacha tuweze kuangalia walikomment aje kwa hii video ambayo Oga Obinna alishare huyu mwanadada kila mayai pale. Na kuna huyu anaitwa Apple Rembo alisema hiyo ninja cute hapo, kwani haikurangi laulau aonji ama Mildred Okumu, lakini moja imtoshi we, gonga mbili, ukigonga mbili imetosha we, wacha tuende. Na kuna huyu anaitwa Dafi Musi asema you so smart, friendship and connection, target collaboration anytime soon. Na kuna huyu anayefahamika kama Alesh Msofti alisema Mnesh afai kula kitu ambacho Oga Obinna amekila pale, na kama hicho kitu kiko na sumu, sasa nani atasaidia mwingine? Na kuna huyu anaitwa Linet alisema wa nakumbuka Mamito aligonga mayai mbili wakakula moja. Na lastly kuna huyu anayefahamika kama Jeff Mkolo alisema najua huyu si test yako Obi, hana nyash bana. Guys, what's your comment about his story Oga Obinna kuwa criticized pale baada ya kuonekana na huyu mwanadada mwanamuziki kutoka Nigeria, na si mara ya kwanza Oga Obinna kuwa criticized. Ni vitu majuzi alikuwa criticized wakati ambapo walikuwa na Kenyan comedian anayefahamika kama Nasla pale wakati ambapo alikuwa akiattend launch ya Safi Media pale, aliweza kuwa criticized eti kwamba yeye ni muhanyaji, yeye ni cheater, kwa sababu wengi wanataka yeye tu kuwa na demo wa Facebook na ni kwa sababu hawajakuwa wakionana ana kwa ana for a while now. Guys, what's your comment about his story? Na kama ni mgeni kwenye hii channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka alama ya notification bell, ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.